Wa Global TV tuko katika viwanja hivi vya chuo cha sheria hapa jijini Dar es Salaam. Bahati nzuri tumekutana na mchezaji Juma Mahadhi ambaye kidogo muda mrefu alikuwa nje ya uwanja akisumbuliwa na matatizo, alikuwa na injury kwa kifupi. Juma huyu hapa ataenda kutueleza. Juma, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje kaka?
Safi. Bwana, tunataka kujua tangu umeanza mazoezi, najua timu imerudi kwenye mazoezi na umeanza nao moja kwa moja kujiunga. Labda tunataka kujua sasa hivi vipi, unajisikiaje hali yako zaidi?
Sasa hivi namshukuru Mungu, hali yangu ni nzuri tu na nimerudi vizuri kabisa.
Majeraha yako yalikuchukua muda mrefu sana. Ni nini ambacho kimepelekea jeraha lako likuwa la muda mrefu tofauti na watu wengine ambao wakipata jeraha na wanarudi kwa muda mfupi?
Nafikiri ni ubora wa tiba ambayo nilikuwa nimeipata, kwa sababu mwanzo sikupata tiba ambayo ilikuwa bora. Nafikiri nilifanya operation zaidi ya 3, kwa ni kitu ambacho kilifanya mpaka nikachelewa kupona. Yeah.
Hizi operation za kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu zote ulifanyia nchini au ulifanyia nje ya nchi?
Mbili nilifanyia hapa, ila ya tatu ndo nimefanyia India, ambayo ndo kidogo namshukuru Mungu imeenda vizuri sana, imefanya mpaka leo hii nimerejea.
Safari na jinsi huduma zilikuwa zinatoka, labda tunataka kujua tu, yani tu experience kidogo. Timu ilikutreat vipi hapa katikati hadi unaenda kufanya India?
Nashukuru Mungu kwanza, ni kitu yani naweza kusema kitu nashukuru timu wamesimama na mimi kwa nyakati zote nilizopitia, kwanza kwenye matibabu ambayo nilipata kule India, wao ndo walisimamia kila kitu, na mpaka nilivyorudi hapa hela tena za kwenda mazoezini physio kule, wao wenyewe ndo walisimamia kila kitu. Kwa hiyo nawashukuru sana, wana mchango mkubwa sana katika majeraha yangu.
Ni mambo gani labda Juma ambayo umehamisi kwa muda wote huu ambao umekaa? Najua umekaa zaidi ya msimu mzima uko nje ya uwanja.
Kitu ambacho nimemisi kwa nimemisi kazi yangu, kwa sababu mpira ndo kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nje kwa muda mrefu sana bila kufanya kitu ambacho napenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa nimekimisi sana. Kwanza ni kazi yangu nilikuwa nimeimisi sana.
Yaani ni vitu gani hasa, kwa sababu tunaona kuna mechi ambazo Juma zilikuwa zake sana zikija, yani siku zote ilikuwa ikitokea kwamba kuna mechi zilikuwa ni mechi ambazo kwa yani ni mechi zipi ambazo zimetokea hapa katikati ukawa unazitamani lakini
Naweza kusema mechi zote kubwa ambazo zimechezwa hapa nilikuwa nazitamani sana, na wish kama ningekuwepo ningefanya kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hicho ndio ambacho nilikuwa nimekimisi.
hukuwahi kuna nini kukata tamaa kwa muda huu wote?
Sijawahi kukata tamaa, kwa sababu naambiwa kila mwenye kusubiri kwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sikuwahi kukata tamaa na sitokata tamaa kwa lolote lile.
Ni mtu yupo anakuwa karibu na wewe sana kwa kipindi hiki, yani kwa watu wa nyumbani na watu labda wa ndani ya timu yako waliyekuwa karibu zaidi na wewe,
Naweza kusema ni watu wengi sana, siwezi kutaja mmoja mmoja, ila ni watu wengi sana walikuwa hapo karibu na mimi, na watu walikuwa wakinipa moyo, wakinipa yani kunifanya nisijisikie mnyonge, yani kunifariji kwa kipindi chote kile mpaka nimesimama hapa tena sasa hivi.
watarajie nini Watanzania kwako?
Tajiri mambo mazuri, Mungu akipenda watafurahi wenyewe inshallah.
Bwana, nataka kujua tu bwana, umerudi hapa juzi kati, wamekuja wakaanza vipimo, walikuwa wanapima ikiwa pamoja uzito na vitu vingine vyote. Madaktari hadi sasa hivi wamekuhakikishia mwili wako uko tayari kabisa una utimamu?
Ya kitu ambacho naweza nikasema nashukuru Mungu mimi nimerudi vizuri sana, sijazidi kitu chochote. Yani kilo zile zile, ila isipokuwa tu ni fitness, kwa sababu unajua sijacheza muda mrefu sana. Kwa mazoezi tofauti na fitness, kama hivi nikifanya mazoezi na wenzangu, kwa sababu asilimia kubwa nilikuwa nafanya sana mazoezi gym. Kwa unakuta kwenye mazoezi kama hayo kuna vitu ambavyo nakosa. Kwa hiyo ndo mwalimu kama yeye anajua nini kitu ambacho sina, ndio hivyo ananisogeza sogeza kidogo kidogo.
Muda gani wasubiri wa?
Muda wowote tu ule kuanzia sasa.
Okay, asante. Naam, mtazamaji wa Global TV, nafikiri umemsikia vizuri Juma Mahadhi amejaribu kuelezea jinsi ilivyokuwa. Ni muda mrefu alikuwa nje ya uwanja, ni zaidi ya msimu mzima alikuwa nje ya uwanja kutokana na tatizo la majeraha ambayo alimpata, majeraha ya mguu, goti lake kidogo lilikuwa na tatizo kama nilikwambia, alifanya operation zaidi ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo si la haraka kurejea uwanjani, lakini ndio hivyo asharejea na anakwambia muda si mrefu mambo yatakuwa vizuri. Ripoti kutoka hapa katika viwanja vya chuo cha sheria jijini Dar es Salaam, naitwa Musa Mateja, nyuma ya kamera niko na Aisha Kabuga.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.